Viongozi wetu wa vyombo wako pia katika utaratibu ambao pia kama wilaya tumeshafikiana na kwa ridhaa kabisa ya mwenyekiti wa kamati ya usalama kuwa ni vema hata kuelekea sikukuu hizi wilaya yetu tuione iko salama salimini, watu tusherehekee sikukuu hizi tukiwa salama salimini. Kwa hiyo hata mwenyekiti mwenyewe akaelekeza kwamba ni vema tuwe timamu zaidi kwa kipindi hiki, kwa sababu pia majaribu ni mengi, lakini vinginevyo ni kwamba mazoezi haya ni ya mwezi hadi mwezi, na kwa kipindi hiki tumeyafanya kabla ya hizi sikukuu, lakini ni utaratibu wetu wa kila mwezi, kila mwisho wa mwezi, na tukachukua siku ya leo tusherehekee sikukuu hizi kwa nia njema tu, tusherehekee vizuri, kila mmoja kwa imani yake, kila mmoja kwa utashi wake, kwa nafasi yake, ili mradi tusivunje miiko ya sisi kama nchi, kama ni kwa maana tusitende uhalifu. Tusitende uhalifu, na yeyote anaruhusiwa kusherehekea popote alipo katika namna ambavyo inamkusudia. Lazima kuna mwingine anaweza kasherehekea kwa kuvunja utaratibu, akaamini kumpora mtu ndio kusherehekea. La hasha, huyo mtu nadhani vyombo vipo vitatumika au vitahusika, au pengine hata kwa nafasi, kwa sababu pia mwenye polisi mwenyewe, mwenye jeshi la polisi kwa ngazi ya wilaya atasema. Lakini pia mimi naamini askari au vyombo vya usalama viko timamu sana. Kusherehekea sio kwa maana ya kwenda kupora mtu. Ni kusherehekea kila mmoja kwa imani yake na kwa namna yake, lakini pasipo kuvunja amani na kuzingatia ustawi wa sio tu wa wilaya, ustawi wa nchi, nchi kwa ujumla.
Tumeungana na askari wenzetu wa majeshi mengine kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa ajili ya kujiweka fit pamoja na kwa huu muda kwa ajili ya sikukuu, kujiweka sawa katika hii kipindi chote cha sikukuu. Kwa hiyo haya mazoezi ni muhimu sana katika kipindi hiki cha sikukuu, na huwa tunafanya mara nyingi, sio tu kwa ajili ya kipindi cha sikukuu, huwa tunafanya mara nyingi kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya ulinzi wa katika eneo letu hili la Manyoni.
Sisi kama vikosi, jeshi la magereza, jeshi la polisi, uhamiaji, jeshi la akiba, basi angalau kama makamanda kwa kushirikiana na yeye tushiriki katika mazoezi. Kwa maana mazoezi kwa sisi wanajeshi, mazoezi yanatuweka katika utimamu. Na ukizingatia sasa hivi tunaelekea kwenye siku za sikukuu. Sasa siku za sikukuu ni lazima sisi kama makamanda, sisi kama kamati ya usalama ya wilaya, ni lazima tukutane, tuelezane nini cha kufanya. Kwa hiyo kupitia mazoezi haya tunapokutana kwa pamoja, tunaelezana namna ya kufanya.
Unaangalia Kajem TV.